Kwa jina naitwa Frankie au Producer Fraga. Mi ni mwanamuziki pia ni producer. Nimefanya kazi nyingi sana za mziki wa Bongo Fleva Tanzania na nje ya Tanzania pia. Kwa hapa Tanzania nimefanya kazi na Harmonize, nyimbo ya Happy Birthday nimeproduce mimi mwanzo mwisho. Pia nikaproduce nyimbo nyingine ya Harmonize Bado, ambao nilianza kutengeneza beat, nikarekodi vocals za Harmonize, tukahamisha data kwa ajili ya kuchukua sauti za Diamond tukapeleka WCB. Kule wakafanya kurekodi vocals za Diamond na kuongeza saxophone pamoja na gitaa, mzigo ukawa umekamilika. Nimefanya kazi pia na Yamoto Band, kuna nyimbo yao inaitwa Imo. Nimefanya kazi na AT, nimefanya kazi na kina Peter Msechu, nimefanya kazi na kina Ali Nipishe. Nimefanya kazi pia nyimbo mpya ya Enock Bella ya Yamoto Band imetoka juzi tu, nimefanya pia. Nimeingia rasmi kuanza kufanya kazi rasmi kwenye upande wa production, nimeanza kufanya kazi mwaka 2011 na nilikuwa nikifanya kazi katika studio ya Prize Music.
Nimenata, ooh la la la. You know, you know, you know, you know. Kwako nimenyosha mguu na isikupaye. Baby, touch my phone. Kawivu kasi uwe nyumba, waweza shika my phone.
Changamoto ni nyingi kwa sababu hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Kwa sababu kipindi naanza production ili kuwafikia wasanii wakubwa ilibidi nijipendekeze. Nilikuwa nawafuata mwenyewe direct, nikitengeneza beat nzuri namfuata maybe msanii fulani, kuna kazi hii, mimi ni producer niko sehemu fulani, nahitaji kufanya kazi na wewe. Kuna mwingine anapokea, mwingine anachukulia poa poa hivyo. Vitu vyangu vipya vipo vingi kwa sababu mziki wa Tanzania nadhani dunia nzima huwa unabadilika kila wakati. Unakuta kuna maproducer walikuwepo kipindi cha nyuma, sasa hivi hatuwasikii. Umeona? Kwa sababu wanashindwa kubadilika kutokana na nyakati na nyakati. So mimi huwa nabadilika kutokana na nyakati na nyakati na nyakati. Mfano mtu akihitaji kitumbua siwezi kumuuzia mandazi, nitampa kitumbua. Ndio ninavyofanya kwenye muziki wangu. Muziki ni biashara. So msanii anaangalia kwenye kipindi hicho anachoachia nyimbo, mashabiki zake wanapenda nini, ili aweze kupata show na maisha yake yaendelee kwa ujumla. Sababu huwezi kulazimisha labda mtu aimbe nyimbo ya ukimwi, mtu aimbe nyimbo ya malaria, labda nyimbo zile zinazokuwa zinakaa tu kila kipindi zipo. Mtu anaona bora aimbe nyimbo ya mapenzi na kupenda Mwajuma na kupenda nani, watu mashabiki kapata, kapiga show zake mbili tatu, muziki umezimika. Pia watu wanaachia nyimbo mfululizo mfululizo, kwa sababu unakuta mtu akiachia nyimbo mfululizo inaziba nyimbo nyingine ya nyuma, kwa hiyo haziwezi kukaa muda mrefu.
Baby, come over, come over. So baby, bend over, bend over, baby.
Unakuta producer, mimi nilikuwa na waface mwenyewe, nawafuata na nawapelekea beat, mnataka kufanya kazi na wewe. Yote nilikuwa nafanya ili mradi niweze kujitangaza. Na pia wasanii wakubwa ni kweli wakija studio wanakuja wanalalamika, wanaomba kufanyiwa kazi za bure. Imefikia wakati mimi nimeshaacha hizo kwa sababu nishatengeneza, ni kitu nilichokuwa nataka kutengeneza, nimeshatengeneza. Nilikuwa nataka nitengeneze jina watu wanifahamu, uwezo wangu pia wautambue, kwa sababu kipindi hicho nilishindwa. Nilianza kuimba kabla ya kuwa producer. Na sababu ya kuwa producer ni kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kupata pesa kwenda kurekodi kwa kipindi hicho. Ilikuwa mwaka 2004 ndio nimejigundua kuwa na kipaji cha kuimba. Ndio nimeanza kuandika rasmi mistari, naandika kwenye daftari. Sasa nilikuwa naishi na wajomba zangu. Sasa wakiona naimba imba akaanza kusema, oh, utakuwa muuni, utabadilika, utakuwa mvuta bangi, vitu kama hivyo. So nikawa sina support, sina mtu wa kunichukua kunipeleka studio kwenda kurekodi. Kipindi hicho kina Master J, kina Majani ndo wako wanaita. Ni kweli kabisa Bongo Stars cha mara ya kwanza kabisa nilishiriki ile, mshindi alikuwa Juma Naidi nakumbuka. Hata miaka 18 nilikuwa sijafika. Nikadanganya kwamba niko na miaka 18, wakaniruhusu nikaingia, japokuwa sikufika mbali. Sasa wakati naanza muziki pia sikuwa naimba, nilikuwa na rap. Nikafika pale na rap vile. Nilipokuja kujiona kwenye TV nikaona sipendezi kwenye kurap kwa sababu sauti yangu ilikuwa chini, nilikuwa sina mazoezi, sina nini. Nikajifunza jinsi ya kuimba, nikajifunza mpaka mwisho wa siku sasa hivi niko vizuri.
Tingalingali, wendo kimwali. Tingalingali, wendo kimwali.
Nina kazi nyingi. Almost kama albamu mbili zipo ndani. Hicho kipindi sikuwa nikiachia nyimbo, lakini nilikuwa na rekodi. Lakini hivi karibuni nimeachia ngoma yangu rasmi inaitwa Kimwali. Kwa sababu nilikuwa nahitaji kwanza, sikutaka tu kufanya kazi niachie tu, nilikuwa nahitaji kazi ambayo itatoka ikiwa na nguvu, ikiwa na uongozi ambao Itatoka sehemu moja ifike sehemu nyingine. Swala sio kwamba mi ni wa kwanza kufanya hivyo duniani. Wapo wakina Timbaland, Justin Timberlake, wakina Swizz Beatz, wote wanafanya shughuli hizo. Mimi ni mganga ambaye naweza kujiganga kwenye upande wangu wa muziki, na uwezo wa kuproduce, na uwezo wa kuimba, na uwezo pia wa kuwafanyia kazi watu wengine. Ni Afrofusion kwa sababu ndani kuna R&B, kuna housing, kuna techno, umechanganyika kwa sababu huwezi kupeleka direct kwenye Bongo Flava, ni muziki ambao umechanganyikana sana. I say mtegemee kuniona mbali kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya kazi kwenye studio za watu. Lakini mwaka jana, mwaka 2017, mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2017 mwezi wa 12, nilifanikiwa kufungua studio yangu inaitwa Recipe Production, iko pale Ubungo Riverside. Kwa hiyo kuna project pia nyingi zinakuja kutoka Recipe Production. Mwanzo nilikuwa nashindwa kufanya kazi na watu wengine kutokana na studio nilikuwa nafanya kazi haikuwa mikononi mwangu, pia nilikuwa sina maamuzi. Kwa hiyo sasa hivi na uwezo pia kuchukua msanii kufanya naye kazi, na uwezo pia kuchukua wasanii baadhi nikasema niwamiliki, niwasimamie waweze kufika sehemu yao, japokuwa bado sijakuwa na uwezo huo, lakini pia na mipango hiyo. Kwa hiyo Fraga wa sasa na anayekuja baadaye atakuja kuwa Fraga tofauti sana, kwa sababu niko na mipango mingi mikubwa sana.
Vuta shuka baby, twende paradise. Baby touch my phone, kawivu kasi uwe nyumba, waweza shika my phone, wajua sijawahi boronga. Ni wewe tu beautiful baby, ninayekupenda, na ladha tamu unanipa baby, unanifanya ni baby come over, come over. So.
Kipindi naanza production kwa ujumla, yani producer ambaye nilikuwa namfuatilia sana nje ya Tanzania ni Timbaland. Nilikuwa namfuatilia sana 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 kwa sababu hata nilipokuwa naanza kutengeneza beat nilikuwa napenda sana kutengeneza zile R&B anazofanya, type ya muziki anayofanya Timbaland. Lakini pia hapa Tanzania wapo maproducer wengi sana. Kwa sababu sio mmoja, ni wengi, kina Majani, kina Master J, kina Dunga, ni wengi sana. Unajua watu sasa hivi hata ikitokea umekuwa tajiri wanaanza kusema wewe Freemason, wanaanza kusema, wanakupa majina tofauti tofauti. So mwisho wa siku mimi wanapokuwa wananiona niko nimekaa labda na mabosi wa wasanii wangu wanaokuja pale studio kurekodi, mwisho wa siku naonekana maybe oh Fraga sasa hivi kashaanza kujihusisha na masuala ya madawa ya kulevya. Mambo mengine mimi naona tu kwenye magazeti. Wasanii wengi wanadharau, huwa wanaamini kwamba wao ndio wana majukumu peke yao, producer hana majukumu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta msanii mkubwa tu anakutumia message, da Fraga naomba unitunuku mdundo. Tunafanyaje sasa kuhusiana na malipo? Oh, nitunuku tu, nitunuku, yani vitu kama hivyo. Lakini wanasahau kwamba ukishamfanyia kazi hapa anaenda kufanya show ngapi ngapi, hakukumbuki tena, anakuja kukutafuta pale anapokuwa nyimbo yake ishachoka, anataka kazi nyingine ya pili. Mimi naomba waipokee nyimbo yangu Kimwali, kwa sababu pia kuna kazi nyingine nyingi zinakuja, kwa sababu pia kuna collab nyingine inakuja kutoka nimefanya nafanya na msanii wa Uganda, mdogo wake Chameleone, simtaji jina, ana wadogo zake wengi wengi pale, wote ni wasanii. Kuna mmoja wao nafanya naye kazi tayari, nishamtumia demo, yuko anafanya kazi yake kule, na yenyewe itatoka hivi karibuni. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri kutoka kwa Fraga, na kazi nyingi nyingi nyingi, project kubwa kubwa zinakuja. Napatikana kwenye social media, kwenye Instagram natumia jina la Producer Fraga, @producerFraga. Facebook natumia jina Fraga Recipe. Pia kwenye Twitter natumia Fraga Recipe.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Jamani, Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Facebook.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.